News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name, na leo niko usafiri kabisa hapa Wasafi FM, niko na Idris Kitaa, mzee mwenye mashamshamu yake. Alikasusa alisahau, sio ilikuwa sio ya kwake kabisa, ilikuwa mwanae. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida Kasmalu, shwari
Kama kawaida mzee, wrong time kidogo.
kabisa kabisa. Karibu sana Usafini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea, tunapumua, basi Mwenyezi Mungu ni mwema kabisa katika kabisa kabisa.
Big time, Mwenyezi Mungu ni mwema kabisa. Sasa hivi Idris Kitaa unazidi kunawili, ni kwamba Wasafi inakufanya unawili ama sio shida zako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaendelea kutupigania kama kawaida, lakini pia uzuri ni kwamba nipo sehemu ambayo nafanya kazi, sehemu ambayo unalipwa vizuri, unakaa vizuri, unafanya kazi vizuri, unapata amani ya moyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni uchagizi pia wa Wasafi ni kitu kizuri sana.
Kulikuwa kuna story back in the days kwamba pengine media ya Wasafi sasa hivi haina pesa, ni ijaanza kulipa wafanyakazi wake pesa ile kubwa kama tunavyoiona. Wasafi ni brand lakini mkwanja sio mkubwa sana. Hizi comment tushawahi kuzisikia Idris.
Comment watu tu, mtu anazungumza hivyo tu kutokana na yeye mwenyewe, lakini mzee nikwambie tu Kasamalu, Wasafi kuna hela. Vizuri nikwambie kuna pesa na watu wana amani kama unavyoona, karibu watangazaji wote tunapushi mzee, unajua zile yani kwa hiyo hapa bwana ni sehemu ambayo moja kati ya media ambayo inalipa vizuri kuliko media yoyote Tanzania, nikwambie hivyo
Wasafi ni media ambayo inalipa vizuri kuliko media yote Tanzania.
kabisa kabisa.
So, wafanyakazi wake wanapata pesa ndefu kuliko mtangazaji wa media yote Tanzania, tuweke hivyo.
Na inawezekana, yani inawezekana kama kuna wengine, kwa sababu kuna majina makubwa pia ambao wanapata vizuri, lakini mostly watangazaji wengi wa Wasafi wanampata mkwanja mrefu zaidi.
Mtangazaji wa Wasafi anapata mkwanja mrefu zaidi. Watu wanataka kufahamu kuswitch Times FM mpaka Wasafi, pengine Idris Kitaa kwa mwezi anakula kibunda cha shilingi ngapi?
Sasa kibunda ni makubaliano, maisha ni makubaliano, pengine yani hivyo vitu vingine ni makubaliano, lakini ni hatua tu ambayo unapiga, ni katika sehemu tu za kazi, katika sehemu tu kushughulika. Kwa hiyo nimetoka kule nimekuja huku, lakini pia chochote kinaweza katokea pia nikatoka huku kaenda labda sehemu nyingine, ushanifahamu vizuri. Ni katika tu mazingira ya kazi, katika utafutaji, katika makubaliano, ni hivyo tu yani.
Pengine mshahara ulikuwa unakula kwa dhamani na hapo ulipo ni mara mbili ama mara tatu ya
Hilo hatuwezi kulizungumzia kwa sasa. Hatuwezi kulizungumzia. Ila tu mzigo umepanda parefu kusema kweli.
namba zimeongezeka wakati kwa Times na hapa namba zile za wasikilizaji zimeswitch kupanda kupanda au zimekwaje kwaje?
Nafikiri wewe unafahamu vizuri kwamba Mashamsham ndo habari ya mjini. Mashamsham ndo kipindi ambacho kinasikilizwa sana mitaani kuliko kipindi kingine chochote. Mashamsham ndo kipindi ambacho tunasapoti mziki wa Kiswahili kuliko kipindi kingine chochote, na ndo kipindi namba moja kwa kusikilizwa mtaani. Yeah.
Kwanza hongera, mshikaji wako Dida yupo katika ndoa.
Dida bwana kaolewa bwana, tumemuoza hatimaye. Nilikuwa namwambia kila siku bwana olewa olewa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaolewa, yupo kwenye ndoa sasa hivi, anaitwa Khadija Omari Kumbi la Moto.
Khadija Omari tayari mke halali wa mtu.
Kumbi la Moto. Au unaweza kumuita Dida wa mheshimiwa.
Dida wa mheshimiwa.
Au sisi tunamuita pia mama mheshimiwa.
Sio kimeongezeka.
Cheo kimeongezeka bwana, kaolewa pazuri bwana. Kaolewa kwenye na meya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Ina maana sasa hivi ndo anasemaga katika kila mwana mafanikio ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma yake. Kwa Dida sasa hivi anahusika na maendeleo ya Dar es Salaam pia.
Acha masiara.
Nakwambia anaweza kashauri hapa hiyo barabara mume wangu tuijenge vizuri. Unajua zile. Yaani ndio opportunity hizo zinakuja. Pengine labda mume wake sasa hivi atakuwa na vikao vikubwa vya serikali, akaitwa tu labda kuna ufunguzi wa semina ya jasiriamali kwa wanawake. Sasa hizi bwana mambo mazuri.
Kwa hiyo Dida anaweza kashauri Dar es Salaam kidogo barabara ziongezeke.
Ziongezeke, anashauri vizuri kabisa. Na sisi kama ndugu sasa hivi hata nikitiwa nguvuni pale Mabatini ni simu moja tu kwa shemeji. Umenielewa vizuri bwana. Kwa hiyo bwana kitu kizuri bwana.
Kwa simu moja tu kwa shemeji, ukiliamsha tu bana shemu niko Mabatini hapo.
Bwana asi nani nikaolewa bwana mtu mzito bwana. Kwa hiyo sisi kama familia pia ndugu wa mke tumempitisha kwa uzuri na tumefurahi.
Sasa watu wanajaji, wewe ni ndugu wa mke. Watu wanajaji Dida ule mdomo aliokopo nao, yale mashamshamu aliokopo nao mdomoni. Itakuwaje kuwaje katika ndoa?
Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mdomo alikuwa nao anauzungumzia kwa ajili ya kazi. Umeshanifahamu vizuri, kwa ajili ya kazi, lakini yule trust me, yule ni mke, na ndio maana saizi kaingia ameolewa na mtu mwenye wadhifa wake, mtu mwenye heshima zake nchini. Na mshenga wa Dida ni sheha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salim. Kaka, ni kwamba BAKWATA imeshuhudia ndoa. Sio, umenielewa vizuri? BAKWATA imeshuhudia nini? Ndoa. Ni kitu kidogo hicho.
Kitu kikubwa kabisa.
Sasa hao wote wamemchunguza, wamegundua kabisa, na mimi sina shaka na Dida. Dida bwana amefundwa, ni mtoto wa Kitanga vizuri kabisa, anajua hapa anaongea na mume, hapa anaongea na watu wazima, hapa anaongea redioni. Kwa hiyo tofauti, yani msiogope, na mimi niwahakikishie watu, mimi nasema kabisa wallahi hii ndoa itadumu, yani balaa.
Ndoa ya Dida itadumu?
Hii ndoa balaa, yani tuhesabu huko mamiaka 40, mamiaka 30 Mwenyezi Mungu atakapowatenganisha huko.
Ndoa ya Dida inshallah itadumu kwa miaka 40 ama miaka 30.
30.
Kwa hiyo Dida kumbe ile mdomo akiwa kazini tu.
Kiwa kazini yule bwana nani Dida ni mstaarabu. Kwa hiyo na mimi nimekaa naye najua ni mstaarabu. Hana makeke, hana nini, ndio maana unaona kafanikiwa kwenye ndoa. Wewe angalia dada zako wengi ambao pengine wanaongea, mtu ameenda kwa mganga pamoja na kwamba bwana umemwekea dawa lakini kesho kutwa amekuacha, ila mpaka mtu anaolewa ni kitu kikubwa, maanake mmechunguzana. Umenifahamu vizuri
Wakati Dida anaolewa nataka nifahamu, kaka tena nakwambia bana nipata mwenza na mwenza wangu mimi ni meya stahiki wa Dar es Salaam Idris Kitaa, kama mwanao kama dada yako, kwanza ulipokea vipi?
Bwana mimi kwanza nilikuwepo kwa nani mstahiki kwanza wanatafutana mara ya kwanza. Umenielewa vizuri? Na mimi nika play part. Umenifahamu vizuri? Kwa unamuona nani mume wake kipindi kile mume wake anafuata fuata pale na nini, na Dida alikuwa anakataa, alikuwa na mapozi wewe. Hatari, alikuwa mapozi wewe kuja wakati tupo ile tulikuwa wakati tupo Times ile. Bwana alikuwa anamfuata pale. Unajua shughuli zake za kiserikali, anza kaja pale kwenye media sasa kamuona dada yetu kama mtoto wa kike Dida anakupa hapa nenda huko na hivi na hivi vipi, lakini bwana kidogo anaanza kupeleka viofa kidogo, umenifahamu wewe, tuji viofa ofa vya hapa na pale. Sisi kwetu ndugu pia Idrisa bwana njoo unywe supu kidogo hapa, umenielewa vizuri, chupa tupate nini. Kwa wote tukajikuta tunamshawishi na wamekaa na ni muda mrefu, mwaka wa 7 huu.
Mwaka wa 7.
Mwaka wa 7 hapo kuna mahusiano mwaka
So na watu kama waamini hivi miaka 7 ya mahusiano ya Dida.
mahusiano ya Dida ni miaka 7, tuseme na huu kwenye ndoa hapa ni mwaka wa 8.
Oh, katika ndoa ni mwaka wa 8.
Yani katika ndoa ndo, yani tukihesabu kwenye mahusiano na mpaka tumefikia kwenye ndoa ni miaka 8.
Wakati Dida bara ana ndo mwanamke, of course nafahamu wanawake wanalinga na dingua dingua. Wakati anadingua dingua alikuwa anakuambia kwa sababu gani hasa ambazo alikuwa anafanya mlingelingie kidogo stahiki meya.
Lazima kwa sababu pia na yeye alikuwa ametoka. Yeye sio mshamba wa mahusiano, sio mshamba pia wa ndoa. Pengine mwanamke alipotoka ameshaumizwa, kwa hiyo huwezi tu kukurupuka ukafanya nini? Ukaingia kwenye mahusiano. Lazima ujiandae, lazima umtazame mtu, lazima umwangalie bwana kweli yupo sahihi sahihi kwako, je mnaendana? Maana mzakao unapata mtu amuendani. Umenielewa vizuri? Wewe unapata mtu wewe, mimi nalala saa 7 za usiku, mwanamke unalala saa 3, utapiga na makofi, shughuli itaharibika hapo. Kwa hiyo katika kumtazama baadaye akaona anafaa. Ni hivyo tu.
Akampa moyo wake.
Akampa moyo wake na akampa mpaka figo.
Dida huyu huyu. Meya wakati anakufuata anakuambia mimi namtaka Dida. Ulijua vipi kwamba huyu meya atakuwa mwanaume sahihi kwa Dida?
Amna mwanamume sasa hivi unamtazama tu. Unamtazama, na mimi nilimpitisha muda mrefu kwa sababu ni mstaarabu.
Pengine tunajaji pengine kwa sababu alikuwa ni meya, labda kwa sababu ni meya ana kipato kikubwa, Idris akasema na dada ukae hapa.
Hapana, mheshimiwa umea nani tu miaka 7 huko. Tunaanza harakati za kisiasa, afu dada sio kwamba hivyo. Dada mwenyewe mbona mtu mzito, umenielewa vizuri. Kwa hiyo hamna kilichotokea tu ni kwamba ni wao wenyewe kama watu wazima wameamua kukaa, wameamua kupeana mioyo yao. Mapenzi hayaangalii kipato, mapenzi hayaangalii wadhifa, mapenzi hayaangalii chochote. Umeona, ndio maana leo unaweza ukashangaa ukamkuta mdada mwenye pesa zake nyingi tu, lakini kuchoka Samaru, unatokea Kinondoni Moroko, unaenda ndani kule, umesikia vizuri, anakuchukua, jamii itashangaa. Lakini that's mahaba ni kitu kingine, mapenzi ni mioyo tu yenyewe kuzungumza. Kwa nafikiri kwa unapendana, ndio maana umeona muda mrefu amekaa, wamechunguzana, wameongea vizuri, mwisho wa siku ameamua kuingia kwenye ndoa.
Siku wameamua kuingia katika ndoa. Sasa tunazo chini chini kwamba Dida ni mke wa pili na mke wake meya wa kwanza hakuridhia hii ndoa kufungwa.
Sasa hayo ni maneno ya waja, na ngoja niseme kitu kimoja. Ama mimi ninachojua Dida kwenye ndoa ni yeye mwenyewe. Umenifahamu vizuri? Dida kwenye ndoa ni yeye mwenyewe. Hayo ni maneno ya waja kwa wivu. Labda kama alikuwepo baada ya kuona shindu la mjini, wivu kamjaa. Umenielewa vizuri? Labda hivyo. Au labda ndugu huko na nini, maana sijaona nani analalamika, sijamuona mimi huyu ambaye watu wanasema sijui nini mke kwanza sijui nini, mimi sijaona, naona tu waja. Waja tu wa mjini Instagram ndo anaandika. Sasa waja mlikuwa wapi?
Umeelewa vizuri? Mlikuwa wapi baada ya kuona sasa shughuli tumesha nani, tumefanikiwa kibao kata, watu wamekula wamejigaragaza, mashughuli ya maisha, mnaanza tena kuleta maneno, mlikuwa wapi? Lakini hata kama mke wa pili, kama ni rahisi, olewa na wewe wa pili.
Kama rahisi, lakini Dida ni mke wa pili kweli.
Olewa na wewe wa pili. Mimi hilo silijui, mimi nafujua yuko peke yake.
Lisemalo lipo lakini.
Lisemalo lipo, mimi si ndo kwambia, mimi si ndo ndugu wa bibi harusi, mimi si ndo najua yuko mwenyewe.
Sasa ile mishindo kama kwa wawili nafikiri Dida na Dida ataweza ile mikiki ile ya wake wawili.
Dida anaweza kamiliki hata ndoa ya wake wanne, anaweza kapiga mikiki mizuri na wote wakapigwa kaumiza vichwa wakakimbia wenyewe.
Dida huyu huyu.
Huyu unayemjua wewe.
Acha masiara bwana.
Sina shaka naye, mtoto amefundwa, mtoto amepewa maneno yule. Hey, mtoto amepewa maneno, na si ndio maana nakwambia tunajua. Mimi ninavyojua yuko peke yake. Sasa huyo wa pili, hebu niambie Kasamaru umeyatoa wapi?
Sasa ndio watu wanavyodaza chini chini katika mapeji mbalimbali kwamba watu wanalalamika kwamba Dida ni mke wa pili.
Sijasema kwa ubaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu kausia, hata kama ni mke wa pili sawa, lakini yuko wapi? Mbona ndo na mimi nasikia leo? Mimi nachojua yuko mwenyewe.
Mke wa kwanza hajaridhia, lakini miongoni mwa swali ambazo tunazo.
Wewe ndo unasema kaka
Mbona kama unamtetea hivi ndugu yako Dida?
Tetei, wewe ndo unasema kwamba hajaridhia ni maneno ya waja, lakini hayo ni makubaliano ya kifamilia. Sitaki kuingia sana kwenye familia, lakini mimi ninachojua kila kitu kimekwenda sawa. Na siku zote walikuwa wapi?
Mpaka ndoa imetimia.
Mpaka ndoa imetimia, mpaka jambo letu limepita, walikuwa wapi?
Kwa pengine mishindo ya Dida kuingia katika ndoa inawasisimua.
Mimi shindo ogopa sana mtu, ogopa sana mtu amevaa familia, bibi harusi ambadilisha nguo tatu kwenye kibao kata shughuli ya usiku huo mmoja. Sasa huo mshindo huo waje tena wasikurupuke kwanza kuongea maneno hapo.
Mawifi wa Dida umewaona? Wanalalamika mawifi wa Dida kwamba mke wa kwanza walikuwa hawamkubali, alikuwa haheshimu maifi zake. Sasa Dida na yeye kama atakuwa hana ile heshima, watamweka kama mke wa kwanza. Maifi uliweza kuwaona, lakini wa Dida
Anakuambia Dida anapendwa sana mawifi zake.
wale maifi kweli wale Idris.
Nakwambia wale mawifi wanampenda Dida vibaya mno. Dida anapendwa mpaka na huko huko kijijini huko, maana wale nani bwana harusi ni Mzalamu. Huko kijijini huko inaitwa Msanga Zezele, unapajua Msanga Zezele?
Hamu wapi mimi?
Huko mawifi wanampenda, amefundwa, anajua kuishi na mawifi. Na ndio maana mawifi wote wamehamia, wapo Chamalawana huko.
Kule wamehama.
Wapo waende wapi?
Visa.
Waende wapi? Waende wapi?
Kwa Dida mtamu tuweke hivi.
We angalia kwanza. Mawifi wako upande gani?
Upande wa Dida.
Alafu bado unaenda kulalamika, unalalamika nini? Mimi ni vizuri. Mawifi wapo upande gani? Sio neno vizuri. Acha bwana, napendwa bwana ukweni.
Kwa mitano tena tumpe Dida.
Mzee wangu, yule yani ndoa hii ni baraka na itadumu. Mimi sikufichi ndoa hii nzuri, yani itadumu.
Hivi zile picha ambazo zilikuwa zinaenea watu wakilalamika kwamba mpiga picha mbona akapiga picha vibaya za Dida, zile picha unaweza kuziona?
Sasa watu tu wanakuja kuna nini? Mbona kuna picha ambayo tumezipost wenyewe, bi harusi ana umbo namba 8, mbona mziweke zile?
Watu wanadai ile shape ya kueditiwa.
Shape una edit aje basi mtu nguo zote sasa kila nguo anabadilisha na edit tu, yani ana edit, una edit vipi sasa? Na kwani tumeposti sisi? Hebu sogea kwanza, jua linanipiga. Umenielewa vizuri? Kwani ile tumeposti sisi?
Waposti watu wenye mji wao wenye Instagram yao.
Wamposti watu wa Instagram wanachukua tu zile picha, nyingine hata kipande cha video mtu anaweza akakuchukua akakuweka nini, lakini yule ni binti. Of course ya mambo lazima yawepo, lakini pia picha nyingine zimeonekana hatujapostiwa sisi. Je, ile shape? No, Dida ana shape.
Dida na shape.
Shape anayo.
Namba ngapi shape yake?
Kamilika. Una mnamba 8 unacheza cheza namna hii.
Miaka data bwana.
Wewe si kama utazama wewe unafanya masiara nini wewe?
Kuna swali moja watu wanajaji. Sawa, Dida kashaolewa hivi na hivi. Kuna mtu mmoja hatujaona ndoa yake, mshikaji wako tena sana, Juma. Watu wanasema mbona hata kumshauri Juma aoe pengine.
Juma tushamshauri yeye Juma bwana. Juma sidhani kama anapenda yule.
Kwa nini?
Juma ujue bazazi tu kwenye mahusiano. Juma mpuzi tu mahusiano. Juma mimi nishawaambiaga muda mrefu, nafikiri nishakwambia pia. Juma bwana, Juma ni nani tu. Yaani yule bwana, yule moyo ushakufa ganzi. Yaani moyo wake ushakufa ganzi. Ni sawa sawa anatumia kipumulio. Kile nini unaita ile nini ile ventilator, sijui ventilator sijui ile anatumia. Yule bwana ni bazazi tu, amwache hivyo hivyo yule bwana, yule ni mfujaji tu kwenye mahaba. Hana future yote ya mapenzi hamna pale.
Au kuumizwa sana na wanawake?
Alipigwa tukio. Tukio kapigwa, si umelisikia ile? Juma kichomnani sasa nawapasiri. Juma ameumizwa mapenzi. Juma ujue nani alikuwa ex wake. Ashe kuondoka na vitu vyote ndani, kasafisha, kafagia.
Sio Juma.
Mzazi mwenzie.
Kwa Juma ile imemuumiza, imemtesa.
Kwa Juma kaanza moja.
Juma kaanza moja, ndio maana ndani wake moyo wake umekufa ganzi, na ukiingia kichwa kichwa ndio maana unatendwa ovyo.
Kwa Juma anaumiza sana mabinti za watu.
Sana, na anatenda sana Juma. Juma ni mfujaji, mfujaji tu.
Hana moyo.
Mfujaji hana moyo.
Pengine labda umshauri akae chini asamee alopita nyuma aweze kuoa pengine Juma.
Hiyo sasa tutegemea mwenyewe kwenye moyo wake. Ila kwa sasa yule naona tayari moyo wake ushasimama. Mapigo ya moyo yote hana. Hana mapigo ya moyo mapenzi tena.
Kisa kiombea tu.
Sasa inaniumiza lakini tutafanyaje?
Kwa stress sana Juma.
Stress sana. Sana sana sana. Lakini atakaa sawa.
Ataka sawa Juma.
Tunamtafutia mwanasaikolojia.
Tuishie hapo, anatafuta mwana saikolojia. Idris Kitaa cha mwisho akwambia Tanzania wote. Alafu mvute Juma kati chini. Idris Kitaa anavaa simple hapo anapendeza. Unajua kuna watu wana damu ya nguo eh?
Mimi naambia hata nikivaa gunia tu tunaenda sawa. Bana, yote kwa yote kitu kizuri ni kwamba maisha ndo haya haya, tuishi maisha yetu, tuendelee kukaa kwa uzuri kabisa. Mimi wananiita Babu Idi Idris Kitaa. Tuendelee kuheshimiana, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuiunge mkono serikali yetu na mambo mazuri. Ndugu wa biharusi niko hapa, na mimi siku hizi naitwa Idris Kitaa aka Sabaya.
Sabaya ya pili.
Sabaya, hatari bwana.
Usikia Sabaya.
Sabaya. Sasa ndo nania majina tu aka Sabaya. Niko hapa, niko na ndugu zangu wa Bongo Trending TV kama kawaida, tuangalie, tuwacheki kwenye YouTube, kwenye ma Instagram Bongo Trendy TV, awote.
Shi, bana nilikuwa na Idris Kitaa, ni miongoni mwa watu karibu kabisa na Dida, lakini pia ni mfanyakazi mwenzake Dida. Ameweza kufunguka kwamba wao hawafahamu kama kuna mke wa kwanza. Wanachojua kwamba Dida ni mke pekee, na kama alikuwepo kwanza mbona hakuwepo muda wote? Dida kafunzwa ana umbo namba 8, Mea Kadata, wamependana wenyewe. So maneno ya Instagram yote waja miapotezee. Mimi ni Brown Kasamalo Casanova, Kasamalo underscore, that is my name.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.